Sasa nipenda nikate tu me naendeleza sasa video juu siku ya mrefu. Sasa parcelle yenyewe ndo hii, humu ndo mparcelle ndani. Nyumba yenyewe nilisema ndo hii, nyumba kabambi, hailombi tena magharama ya kusema unaweza jenga tena dépôt. Deja mshakuwa avantage ya manyumba, unaweza uza na unapangisha tu, ni avantage déjà. Hapa tena kuna tena gharama unaweza fanya tu hii ya kabambi hapa, hii ya 11 sur 7 ndio unaweza fanyia gharama tu ya kutia toiture na madirisha na milango. Fasi iko bien, ko stratégique, bei nzuri sana, bei ya bien, utafurahi, utasema mimi nalogota. Nyumba kabambi sana, nyumba kabambi sana, kuma chambre ya mingi me sitaingia ndani saa hii, napenda kwa nionyeshe kwanza image ya humu mlupango. Karibu, karibu, karibu. Niambia sitachoka, taendelea kuwakamatia ma image ya bien, taendelea kuwapatia ma image ya maparcelle iko nauzishiwa tena bei ya mzuri, mke muuze. Déjà ndo uwanja huu. Bo, cha kwanza ni wache na kwanza nchi nyumba gisi iko nyumba mwenyewe ndomu nawaza hapa ndo kusalo. Hii ni chambre, machambre ya munene, chambre za bien za munene. Chambre moya hiyo, chambre ya pili, makato ya bien sana. Hii ni corridor me chambre yake hii. Ah, make hii ni salon, double salon. Hii ni double salon, kuna mlango ya kutokea kule ku barabara kurai, tuseme mwi barabara iko hapo jando kwenye ilikuwa huko, paske mnaelewa sasa. Bon, hii ni double salon, ni double salon hii. Pako dirisha mbili, pako dirisha hii salon ya huku na ingine salon ya huku. Yaani hii sikuelewa kama atafanya nini hapa. Naingia hapa nakuya mpaka huku. Sasa sikuelewa kama hii ni okay. Hapa naonyesha hapa ni WC ya ndani, WC ya ndani déjà ni WC ya ndani. Maana centrale iko nje déjà, ni WC inajengewa na udongo. Tuko tu mcorridor. Hapa ndo kwenye niliingilia hapa, naendelea huku corridor toujours. Hapa kwengine chambre, chambre mbili hii, machambre ya kabambi sana. Hii ni chambre mbili na hii ni dirisha. Chambre ya pili hii naonesha tunakuya. Hii ni WC. Bon, inaweza kuwa considéré douche. Selon mimi sinaelewa. Considéré douche. Hii nyingine chambre. Yaani ziko chambre tatu. Ziko chambre ziko tatu, WC na douche na double salon. Hii ni douche, Hii ni chambre, hii ni corridor inaenda kwa ile WC ya kule na kuingilia hapo hivyo ndo pako ile double salon pale, ndo hii kwa ya 11 mètres sur 7 mètres ndoko tulianzia kuile chambre, yani ziko chambre tatu pale kabambi ya bien. Kwa hiyo mkuye muuze bei ya mzuri sana, bei ya nyanya. Mkuye hapa, hakuna tata gharama utafanya, gharama inakuwa ya kidogo sana. Paviti kufanya sa crépissage, unafanya toiture, unafanya gharama ma milango, madirisha, unatia macarreaux chini, yaani hapa hakuna tena gharama ya ajabu. Déjà kushakuwa avantage ya manyumba, avantage ya manyumba ishakuwa haiko sema yo ninga tena nitajenga nyumba ya kukala kwanza hemo juu ya kuanza kufanya crépissage hiyo nyumba, hakuna. Déjà kushakuwa nyumba ziko, unaweza penda unaweza pangisha ale, unakuwa unaingiza franga, unaweza sukula nyumba yako pole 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 pole. Muendelee kujiunga na mie, muendelee kujiabonner kwangu, niendelee kuwapatia ma video za bien, niendelee kuwapatia ma parcelle ziko, parcelle ziko karibu eneo tunataka selon na uwezo wako wa kipesa, unatuambia tunajiconnecter kwetu, tuko na contact yetu, tunakuwa tuna publier, unatuita, unatuambia eneo nataka, sie tuko tayari kukutembelea, sie tuko tayari kukutafutia. Kwa hiyo parcelle ndo hii, parcelle ndo hii.